Popote ulipo ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, na leo kwenye exclusive interview nipo na Nyago Boy, au sio? Nimekosea au?
Hapo hapo haujakosea kabisa.
Hapo sijakosea kabisa. Na kwa nini uitwe Nyago Boy?
Mimi napenda kujiita Nyago Boy kwa sababu unajua Nyago mwenyewe, Nyago Meni mwenyewe ni braza yangu. Nikaona naweza nikawa na jina gani ili nimuige yeye Nyago mwenyewe. Nikaona acha nijiite Nyago Boy.
Ujiite Nyago Boy, ila huko mtaani nimesikia kuwa unaitwa Pacha yake Nyago.
Yote ni majina yangu hayo.
Yote ni majina yako. Iweje uitwe Pacha yake Nyago? Hivi mnafanania kweli na Nyago au?
Hamna tufanani, sema tu watu walivyonionaga nilivyokuwa nampenda yule jamaa na ninavyokuwa namsupport, wakaona acha waniite Pacha wa Nyago.
Hivi kwenye 100% ya watu ambao wanaosupport Nyago Meni, wewe upo kwenye kipengele gani cha asilimia?
Naweza kuwa wa kwanza au wa pili.
Unaweza kuwa wa kwanza au wa pili? Ah, noma sana. Ni tuna nusu. Ah, sawa Pacha yake Nyago, nitaka tuongelee kuhusiana na issue ya sister yetu Nandy wa Kempu. Ah, kwa kupita pita zangu nimesikia kuwa wewe ni ndugu yake Nandy wa Kempu. Hii ina ukweli ndani yake au?
Hiyo ina ukweli kabisa, Nandy ni mtoto wa mama mkubwa.
Nandy ni mtoto wa mama mkubwa. Ilikuwaje na ilikuwa vipi na ilikufikiaje yani taarifa kuwa Nandy kajiposti utupu?
Mi mwenyewe nilipokea nika kwanza sikustuka, maana nilikuwa najua tu yatatokea. Yeah.
Ulikuwa unajua kuwa atatokea wewe kama kaka yake Nandy?
Nilikuwa najua yatatokea maana mwenyewe muonekano wake na mwenendo wake alikuwa anaonekana hajatulia. Ndio maana nilikuwa najua haya yatakuja kutokea tu huko mbele.
Yaani kwa muonekano wake wa sasa hivi ambao yani yupo nao na mwenendo wake, ulikuwa unajua tu yatanitokea. Kwa uliona yani baada ya kukufikia uliona swala ya ajabu sana.
So ya ajabu sana maana nilijua tu haya yatatokea. Yeah.
Wewe kama kaka yake Nandy una lipi la kumshauri Nandy wa Kempu?
Mimi ningependa kumshauri, na sio peke yake tu, wadada wengi hapa kempu wanapenda mambo ya kujibrandi sana, mambo ya kuvaa manguo na hawana hela. Ya, hawana hela kabisa. Kama huna hela, kama huna uwezo wa kununua kitu, usikuwe na ile tamaa ya kupenda kitu. Ya, we tulia tu, vuta subra, siku yako itafika, ukipata basi utatumia. Sasa wanapenda kutumia yani wanapenda brandi kubwa sana na hawana, ndio maana inawafikia, mnakuta wanaanza kujitoa utupu nini, mambo kama na hayo.
Kuna lipi la kuambia wale madada zetu ambao wanapanda mbele ya media na kusema kuwa mimi navaa nguo ya 300,000 400,000?
Unaweza ukajibrandi kweli, unavaa nguo 300,000 400,000, ya unaweza ukavaa, lakini unajua mfuko wako ukoje. So unaenda kufanya vitu vingine ili upate hiyo 400,000 ndio kununua nguo, hiyo sio fair. Ndio maana wadada wengi, yani wadada hapa kempu wanapenda brandi sana na wanapenda vitu vya kuvaa sana na wakati hawana hela. Ya hiyo ndio inatokea. Na madada wengi sana naona yani hawajatulia.
Na kwa yani ilivyofahamika kuwa Nandy wa Kempu amejiposti utupu, taarifa hizo zilitokea, zilikuja kufahamika Nandy yupo mazingira ya nyumbani kwao au alikuwa ametoka?
Alikuwa anatoka nikizani yupo da.
Mpaka sasa hivi bado yupo da.
Nikizani yupo da na kabisa haruhusiki kufika nyumbani, na ndio maana amejichimbia zake huko da.
Haruhusiki kufika nyumbani, haruhusiki kufika nyumbani kwa namna kuwa familia haimuhitaji tena au
Familia yani kama vile haimuhitaji, na familia kama vile ina kisirani kwenye mioyo yao. Ndio maana haruhusiki hata kufika home. Ndio maana huko zake da huko anajichimbia huko.
kiasi kwamba familia ina dugudugu kubwa naye.
Yani familia haiwezi karizia mtu anajitupa utupu afu familia ikae tu kimya afu inampokea mtu, hamna. Hiyo haiwezi ikawezekana. Sisi kama familia hatuwezi tukaipokea hiyo.
Ila inatokea kwenye madada, kwa wadada wengi hapa nyumbani kwetu, na familia inachukulia kawaida tu, yani ujana nini.
Familia inaweza ikachukua kawaida, lakini sio kila familia. Familia zipo tofauti kidogo. Ya wakina Nandy, ya kama ya wakina Danandi, so nyingine. Ya wengine wanaweza kachukulia fair, lakini ya wakina Nandy inakataa kabisa, na ndio maana haruhusiki kufika nyumbani, na ndio maana kopo da.
Kwa tunaweza kusema kuwa tamaa ndio iliyompelekea dada yako Nandy kujiposti utupu au?
Ni tamaa kupenda vitu na hana hela. Ya hiyo ni tamaa.
Watu wa huko ndo wanawadanganya nini, fanya hivi ili nikupatie hela, unajikuta na jitoa utupu.
Watu wa huko wapi?
Huko Marekani na wenyewe wanasumbua sana madada zetu hapa kempo.
Nikizani haijapita wiki mbili niliishi na Nasda Boy kwenye exclusive interview, akawa ameniambia kuwa wadada zetu hapa nyumbani kwetu wana tabia ya kuwa yani wanatuombaomba hela nyingi, sijui wanatuchezea mchezo, sijui ananifanya mimi kama mpenzi wake, lakini huku ipo na mpenzi mwingine. Sasa yani tunakuwa tunatumia njia hiyo kuwaibisha kwa kuwa yani wanatuchezea mchezo. Kauli hiyo ulipokeaje wewe?
Hiyo mimi sijaipokea vizuri kwa sababu kwanza sio vizuri kumtuma mtu mpaka umtoe mambo ya utupu. Sio rahisi mtu mpaka aonekane utupu wake, sio jambo rahisi ya. Na madada ambacho wanachokifanya sio kizuri, kile cha kuwadanganya wenyewe kule, sijui kwamba utakuta wana mchumba mwingine lakini anataka ule ambaye yuko kule. Hiyo yote ni tamaa, sio vizuri. Madada hawafanyi vizuri na yeye na wao ambao wako kule Marekani hawafanyi vizuri ya.
Wenyewe aligusia kuwa yani mimi siwezi nikakubali niwe tu wa kutoa hela, ananipiga shida, nina shida hii kitu fulani nampa, na shida kitu fulani nampa, na mimi nipo kule USA, yeye yupo Afrika. Sasa mimi nitafaidi kitu gani kwake? Na natumia njia hiyo kumuomba utupu wake ili aone utupu wake, mwisho wa siku anamposti. Hiyo kama wewe kaka yake Nandy, kauli hiyo umeielewaje na unaweza ukaiongeleaje?
Mimi hapo kwa kuiongelea haijakaa vizuri, haijakaa vizuri kwa sababu mimi siwezi kufurahia mimi utupu wangu. Naweza madada wengi kabisa hapa kempu, yani ni rahisi sana kutoa utupu wao kwa kumpatia mwingine mtu kwa sababu wanapenda hela. Sio kila dada ambaye anaweza, wapo wachache tu ambao hawawezi wakafanya hivyo, lakini wengi sana, asilimia nyingi kabisa kama 80 huko, wengi hapa kambini wanaweza wakatoa utupu kwa sababu wapate hela. Hizo zote ni tamaa. Kwa hiyo kauli mimi sijaichukulia vizuri, sijaichukulia vizuri. Na kama mtu unakataa, unamuona mtu yupo Afrika, yani mke wako umemwacha Afrika, wewe uko Marekani, yani cha kuwashauria tu ningependa kuambia, yani wafanye jitihada zao wapate wake huko huko kuliko kutegemea mke ambaye yuko huku ili unamuomba utupu ili muaibishe, sio vizuri. Yeah.
Wate wake huko.
Waoe huko huko hivyo, si kuna wanawake huko? Waoe huko huko, unatongoza huko na sio mtu ambaye yuko Afrika afu mtu ambaye yuko Marekani unamtongoza binti ambaye yuko huko Afrika, unamtakia nini? Na wewe bado hujakuwa hata na matumaini ya kurudi huko. Sasa wewe binti utakuwa unampampa hela, yani matokeo tu yatajitokeza hayo, utapenda umuombe utupu. Sasa ule binti hata kataa, maana mwenyewe anapenda hela. Na ndio maana napenda kuwasisitiza madada zetu wasikuwa wanapenda hela sana. Hela ni kitu cha kawaida, kama vitu vya mavazi, wanapenda mavazi sana. Sisi hivi kama mimi hapa hivi kuvaa, mimi sinaga kabisa, mimi ni GCM.
Unaga mambo ya kuvaa tena.
Sinaga, yani utaniona, yani ukiniona utanidharau. Huyu anavaaga aje? Hivyo hivyo tu. Kama ni mtumba tunaenda, kama ni nguo ya shilingi 4000, nikipata 4000 naenda kununua. Hata nikiwa kwenye sherehe huko, naenda kwenye masherehe mengi tu. Watu nikizani wakiniona wananionaga tu kawaida. Ya, wakiniona kawaida, lakini hela ninayo. Naweza nikaenda sokoni nikanunua hata nguo 40,000, 50,000, hata 100,000, lakini sina hiyo tamaa ya ninunue nguo ya 40,000 ili mimi niweje sasa. Naenda tu pale nanunua nguo zangu, sijui itakuwa ya 2000, 3000, ila ambayo itanikaa ndio hiyo. Ndio napenda kuwashauria madada zetu. Utakuta dada kwenye sherehe anakuja anavaa, yani anapenda onekane onekane yeye ndio yuko na brandi tu. Hivyo sio vizuri. Ndio maana inatokea yote matokeo ya kujiposti hivyo vitu vya utupu. Ya.
Tukiachana na dada yetu Nandy, tumgusie Mira. Mrs. Sijui anaita sijui Mrs. Mira sijui nani hivi. Nasikia vipi naye, nilisikia naye alifikia kwenye hatua ya kujiposti utupu. Una jambo gani la kumshauri?
Ya, mimi naweza nikamshauri kwa sababu tukisema kama vile ni rafiki ya dada yangu, lazima nimshauri. Ya, ndo mwenendo hivyo wa madada. Mwenyewe ndo hivyo hajatulia. Mwenyewe ukimuona tu unasema huyu hapana, hapa hakuna. Ya, ndo napenda kumshauria tu wasikuwe na ile tamaa zaidi sana. Ukikosa lala, ukipata tulia tu. Wewe subiri riziki yako utapata. Kama ni wa kwenda huko Marekani utaenda, kama sio wa kwenda basi utakaa hapa. Unatulia. Sio kwamba mtu ukikosa hela kuvaa nguo ndo utakufa utafanyaje, hamna. Vaa tu nguo zile za kawaida. Unapata shilingi 10,000 unaenda kununua nguo ya 5,000 unatulia.
Hata kama una uwezo ule wa kupata hela, muombe hata mama. Mbona sisi tulikuwa naomba kina mama? Hii nataka kununua nguo, nataka kununua kiatu, mama nisaidie hivi ni. Sasa madada zetu hawapo hivi sasa hivi. Wanategemea waombe kule Marekani, waanze kumrubuni mwanaume kule Marekani kwa utupu wao, yani kwa utupu wako ili upate hela, hivyo sio vizuri. Ya ndio napenda kuwashauria wenyewe wadada, so Nandy au so huyo Miss Zira, sijui Miss madada wote wa kempu kabisa.
Wadada wote wa kempu.
Ule ambaye anapenda tamaa za kuwarubuni watu ambao wako huko Marekani kwa mapenzi ya kimwili, yani kwa posti, yani sijui utupu, kumpatia utupu wako ili upate hela, hivyo sio vizuri. Yeah.
Tukiachana na swala hilo, tena tukiachana na issue hiyo, vipi Mr. Pacha Ake Nyago, umeoa?
Na mimi sijaoa lakini na ndoa, naandaa ndoa tarehe 10 mwezi wa 9 2026 kuna ndoa yangu mimi.
Tarehe 10 mwezi wa 9 2029 mzee, parefu sana. 2026 parefu sana mzee wangu.
Yaani nimeweka parefu maana kutakuwa vitu vikubwa sana.
Kubwa sana.
Ndio maana nimepeleka huko nikutane na jiandaa.
Ndoa hiyo ina muda mrefu sana na nafikiri kuwa ndoa hiyo itakuwa ya ajabu sana, yaani ndoa yenye maajabu sana, yani kuanzia leo sijui tupo tarehe 17 za mwezi wa 9 mwaka 2024 mpaka itakapofikia mwaka 2026 mwezi wa 9 tarehe 10, hapo mzee tutakuwa tumezichanya nyasa mzee, mpaka kufikia ndoa yako ni hatari. Vipi, tutegemee bimdada hapa hapa Nyarugusu Camp au nantolea Mantonyo
Ni hapa hapa tu kempu tu dada.
hapa hapa camp?
Hapa hapa kempu.
Harusi itafanyika kanisani au itakuwa ni ya kistar?
Itafanyika kanisani ila tu mastaa watakuwepo.
Mastaa atakuwepo kanisani.
Hiyo mastaa, maana mimi na support muziki wa kempu, siwezi nikatumika. Nitafanya sherehe kama vile tunaenda kanisani tunaunga ndoa kawaida kama vile yaani tena kimungu zaidi sana. Ya sherehe tutafanya huko nyumbani ya kiuni sasa. Tunakutana na wasanii wengi tu hapa kambini, nitawaalika wengi tu watakuwepo. Ya na natarajia sasa hivi nilikuwa naongea na bosi, ya inaweza ikawezekana Jaiva akakuwepo.
Jaiva awe noma sana. Vipi, una jambo gani la kuambia mashabiki wa Alobo Vibe TV kuelekea ndoa yako?
Ya napenda kuwaambia kwamba ndoa hiyo ni kubwa sana na watazamaji wa Alobo Vibe wazidi kuifuatilia Alobo Vibe, kunatoka vitu vingi vipya na vizuri sana, na ni TV kubwa kabisa kambini Nyarugusu, sio Nyarugusu tu, na yani mkoa wa Kigoma, yani hata Tanzania tunaweza tukaisema, maana si unaelewa tena. Ya ndio hivyo.
Niseme asante sana kwa muda wako.
Asante sana.